Bwana, mi ripota wako wa zamu leo niko na bonge moja la exclusive interview. Niko hapa na mchambuzi wa masuala ya kabumbu nchini Tanzania, Jeff Lea. Niko naye hapa kupiga naye story. Tunaelewa kwamba wiki hii ni wiki ile ya dabi ya Kariakoo, Young dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Benjamin Mkapa. Tunaelewa kwenye michezo mitano iliyopita Young Africans ameshinda michezo mitatu, sare ikiwa moja na Simba Sports Club akishinda mchezo mmoja, lakini kwenye michezo minne mfululizo Simba Sports Club amekuwa akipokea kichapo ama amekuwa akinyanyaswa pindi anapokutana na Young Africans. Msimu huu amepigwa goli 1-0 kunako dimba la Benjamin Mkapa kwenye mechi ya kwanza kabisa wanakutana kwenye ligi. Safari hii mambo yataenda kuwa vipi? Niko hapa na Jeff Lea kuweza kupiga naye story kuelekea kwenye hiyo dabi ya Kariakoo. Tuko vizuri?
Tuko vizuri, mambo yaendaje?
Fresh. Naona hii wiki ni wiki ambayo wachambuzi sisi watangazaji tuko biza sana kwenye mitandao ya kijamii na hii yote ni kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo. Pengine naweza nikasema kwamba dabi hii ndio inaenda kuwa dabi bora kuliko dabi za hivi karibuni zilizopigwa.
I don't know kuhusu bora, ni mpaka tuione ndio tunaweza kusema kwamba ni bora kuliko zingine, na pia sidhani kama dabi zote kwangu mimi ni bora, kwa sababu ndio mechi pekee ambayo tunapata nafasi ya kuona real football. Unajua, kwa watu ambao mimi ni shabiki wa football, naangalia mechi kama moja ya sehemu zangu za yani kitu ambacho nafanya kama hobby, ukiachilia mbali kazi yangu. So najua nini ambacho unapaswa kukiona kwenye mechi ambayo unaiita mechi nzuri ama mechi bora. Yes, mi naangalia, nafuatilia sana ligi ya Misri, nafuatilia sana ligi ya Tunisia, Algeria, Morocco, South Africa, kote huko. Sasa unajua ukiangalia kwa mfano, ukienda kwenye ligi ya South Africa ukaangalia mechi ya Amazulu dhidi ya Cape Town City FC. Hizi ni timu mbili za kawaida kabisa. Yeah, hazina utajiri mkubwa, zina utajiri wa kawaida, lakini ukiona quality ya mchezo kutokana na level ya coaching na wachezaji walioko kwenye timu zote mbili, una appreciate kwamba yes, hii ni ligi ambayo ina ushindani. Ni tofauti na kwetu hapa ambako hata mechi ile ambayo labda utakuta timu kama Azam imepoteza kwa maana imeng'ang'aniwa kimatokeo, lakini ukijaribu kuangalia performance utagundua kwamba ni kama wao tu ndo walijifunga. Sawa, utagundua walitengeneza, yani game ilikuwa one sided, walichokosa labda ni bahati tu. Kwa hiyo zile mechi ambazo zina intensity, zina ufundi, zina matukio mengi, ni mechi ya dabi peke yake, Yanga akicheza na Azam, Simba akicheza na Azam, imeishia hapo. Umeelewa? Kwa hiyo for me dabi zote zinakuwa bora kwa sababu ndio wakati pekee ambao unaweza ukaona kitu ambacho huwezi kukiona kwenye mechi nyingine.
Okay.
Yeah.
Kutokana na matokeo ya hivi karibuni, msimamo wa ligi jinsi ulivyo, vikosi, ubadilikaji wa vikosi kwa timu zote mbili, lakini pia tumeona makocha, mabadiliko ya makocha. Young Africans wana kocha mpya anaenda kwenye dabi yake ya kwanza toka aingie ndani ya Young Africans. Pengine tunaenda kuishuhudia dabi ya staili gani ya msimu kuelekea kwenye mwisho wa msimu huu? Tunaenda kuishuhudia dabi yenye magoli mengi, dabi yenye ufundi mwingi, ama tunaenda kuishuhudia dabi ambayo tunaenda kukosa ile hamu ya kutaka kuona magoli yakizama kambani?
Nadhani tutakwenda kushuhudia dabi yenye magoli mengi. Yes, nategemea 3-2, 4-2, 4-3. Nategemea hilo kwa sababu ya kile ambacho nakiona. Kama utakumbuka vizuri, kocha mpya huyu wa Yanga alizungumza na waandishi wakati anapewa timu kwa mara ya kwanza, na alisema kwamba yeye anapenda sana kushambulia, na akasema aina ya mpira ambao ama approach yake ya mchezo. Kwa hiyo kama tukichukua yale maneno na kujaribu kuyapa uhai, we expect dabi ambayo itakuwa na magoli mengi. Lakini pia tumeshuhudia dabi mbili ambazo zimeamuliwa kwa goli moja moja. So this time around nategemea kwamba kwa upande wa Simba kwa mfano, if you ask me, wanatakiwa wajilipue, hawapaswi kuwaza hata kuhusu tahadhari. For me, kuliko ni bora Simba ipoteze ile mechi kuliko mechi ishe kwa sare.
And I'm saying that being a Simba fan.
Okay.
Yani bora mimi nishuhudie Simba inapoteza huku naona wanajaribu kushinda kuliko kuapproach mchezo kwa oga kwamba bana, sisi tumeingia hapa hatutaki tukufungwa.
Okay.
That's my mindset.
Kuna mtu jana nilikuwa napiga naye story akawa ananiambia kwamba Simba wanachotakiwa ni kuanza kwanza na kujilinda kwanza, wasifunguke.
No, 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 no. Hell no. No, thank you. Wanatakiwa wafunguke kuliko siku nyingine yoyote ambao wamewahi kufunguka katika maisha yao. Wafunguke hivyo, wafungwe 3-2, I'll accept that. Lakini nimeona timu ambayo inajaribu kushinda. I wouldn't want timu ambayo inaingia uwanjani na defensive mindset huku umepoteza. Unajua, kwa mfano kwenye mechi ukiwa ushafungwa 1-0, unaweza unajihami ili iweje tena? So wewe Simba tayari ushapoteza dabi nne, unaingia na mentality ya kudefend ili iwe vipi? It won't help you. Wanatakiwa wachukue risks ili washinde mechi, tena washinde mechi sio 1-0, washinde mechi vizuri, yani convincingly.
Okay.
Yes.
Tunaiona Yanga hii ambayo watu wengi wanasema kwamba ina enjoy ikicheza mpira huu wa kupishana. Pengine Simba Sports Club kwa siku za hivi karibuni hatujawahi kuiona kwenye yani kupishana, yani wanasema kwamba Yanga ina enjoy mpira wa kasi, yani ile nenda njoo.
Ina enjoy mpira wa kupishana kwenye mechi, kwa sababu ukiangalia kuna mechi Mashujaa akachukua sita, walipishana kweli ile mechi? Kuna mechi Kengold kachukua sita, kuna kupishana kulikotokea. Kuna mechi KMC kachukua naweza kutosha. They were very one-sided matches. Sasa ni kupishana kupi huko ambako tunaongelea hapa? Unless the only mechi ambayo kulikuwa na kupishana labda ni mechi yao dhidi ya Azam ile ambayo walipoteza. Ile ndio mechi ambayo mimi nakumbuka, au mechi ya Tabora. Hizi mechi zingine zote zimekuwa very one-sided.
Okay. Kwa hiyo hii ni mechi ambayo
Sijaona sehemu ambako wamepishana na mtu.
Simba hatakiwi kuingia kinyonge.
Yaani kama mimi ndo ningekuwa kocha wa Simba, maelekezo yangu kwa wachezaji siku hiyo yatakuwa mepesi sana kwamba guys, nataka cha kwanza muenjoy mchezo, lakini cha pili nataka muingie with the mentality kwamba mnatakiwa kushinda. I'll accept kupoteza mechi huku nawaona mnapambana, mnatengeneza nafasi, mnashambulia, mnakosa nafasi. I won't accept ushindi wa 1-0 ambao mmefunga bao moja mnaenda kupaki basi. For me, bora upoteze mechi ambayo unajaribu. Of course wapo mashabiki ambao wao wanataka tu ushindi kwa sababu timu imepoteza mechi nne mfululizo za dabi, lakini kwangu mimi inatakiwa iwe ushindi ambao unamconvince mtu kwamba yes, hii timu sasa imetimia.
Na discipline ya Simba kwa Yanga ni ipi? Kwa sababu ukizingatia amepoteza mara nne mfululizo.
Nadhani hizi mechi nne especially zile za msimu uliopita ziliwakuta Yanga wakiwa wanaizidi Simba kwenye maeneo mengi. Of course quality uwanjani inaweza kuwa sio tofauti kubwa sana, lakini maandalizi ya kuelekea ule mchezo, Yanga waliandaa timu yao vizuri on both occasions, lakini pia Simba walikuwa wanaingizwa katika propaganda ambazo hazikuwa zinawasaidia and they were falling for those traps. Kwa hiyo nadhani wanabeba mafundisho mengi ambayo wameyapata katika michezo hiyo iliyopita, which means kwamba watakuwa wamejiandaa vizuri kwenye mchezo huo.
Okay.
Yeah.
Tunaiona Yanga hii ambayo ya mwalimu huyo Bwana Hamdi aliyesema kwamba ni bora ashinde 5-4 kuliko kupoteza mchezo. Tunaiona mpaka sasa hivi ametuprove tofauti na maneno yake, kwa sababu ameshinda 4, ameshinda 3, ameshinda 5, ameshinda 6. Ametuprove tofauti kwamba akishinda 5 lazima basi arudishe goli 4.
No, unajua mechi hizi ambazo Yanga ameshinda, hata kocha angekuwa mimi na wewe, uwezekano wa kushinda hizo mechi ulikuwepo. Umeelewa? Unapocheza mechi tano alafu unafunga wastani wa magoli 4 kwenye kila mechi, it means those games were easy. Sawa. Sasa ambacho mimi nakiona kinaweza kuiathiri Yanga, unajua kuna vitu kwenye mpira hata kama vimekutokea katika mazingira ambayo wewe usingeweza kucontrol chochote, lakini sio mazingira rafiki kwa mwendelezo wa timu kupata kile ambacho imelenga kukipata. Yanga inaingia kwenye dabi ikiwa na kocha watatu ndani ya msimu mmoja. I don't think hili ni jambo ambalo linaweza kuwa la msaada sana kwao, kwa sababu pia watu hawapaswi kusahau kwamba Ile sentiment niliyosema kwamba hizi mechi ambazo Yanga wameshinda kwa magoli mengi wangeweza kushinda hata kama kocha angekuwa mimi au wewe, that doesn't apply kwenye mechi dhidi ya Simba. Umeelewa? So kwa mfano kama mechi dhidi ya Simba ingemkuta Sead Ramovic, ingemkuta Gamondi, they would have been in a better place ya kuapproach huo mchezo. I'm not saying kwamba uwezo wa kocha huyu ni mdogo, lakini maybe dabi imekuja mapema sana kwake. Sawa. Pia kuna kitu kingine ambacho sijui kama watu wanakitazama. Timu zote mbili zimecheza mechi za ligi kuelekea kwenye dabi. If you ask me, mechi ambazo zimempa maandalizi bora mpinzani mmoja kwenye mfululizo wa mechi tano zilizopita, I'll tell you Simba ndio imeandaliwa vizuri. Yaani leo hii kwa mfano, wewe ukiwa unakatiza mtaani afu ukakabwa, alafu kesho yake ukakatiza mtaa mwingine ambao uko identical ama una reputation identical na ule, utajiandaa kwa maana kwamba bwana, jana nilikabwa, hebu leo ngoja angalau ni kama jana nilivaa suti, leo ngoja nivae jeans, hebu ngoja nivae sneaker ili hata nikizidiwa nikimbie. Lakini I'm talking of umejiandaa vizuri kwa sababu ya kilichotokea jana. Ni tofauti na mtu ambaye anapita kama alivyozoea tu, hakuna kilichotokea. Sawa. So if you ask me, mechi dhidi ya Azam, mechi dhidi ya Coastal zimemwandaa Simba vizuri kuelekea dabi, tofauti na Yanga ambaye amepata mechi nyepesi nyepesi hapa ambazo zinaweza kumweka katika mazingira ambayo anaweza asiwe amejiandaa na mpambano wa dabi kama ambavyo ingekuwa amecheza hapa katikati mechi labda na Tabora, mechi na Azam. And of course hivi vitu nafasi yake sio kubwa sana, lakini kwenye dabi ambayo inakutanisha timu mbili ngumu ama timu mbili bora, sometimes tofauti inaletwa na kitu kidogo sana. Ndio maana tunazungumza hivi kwamba Yanga wanaingia kwenye dabi na kocha watatu kwenye msimu mmoja. Simba Fadlu hii ni dabi yake ya tatu ndani ya msimu huu huu. So he is better equipped kwenye dabi kuliko huyu ambaye ndio dabi yake ya kwanza kabisa. Sawa? Haiwezi, yani hawa watu hawawezi kuandaa timu zao katika mazingira yanayofanana. Huyu hapa ambaye ameshacheza hii itakuwa ni dabi yake ya tatu, atakuwa ameiandaa timu yake vizuri kuliko huyu ambaye anakwenda kuapproach mchezo kwa mara ya kwanza, kwa sababu unajua sometimes information is everything. Fadlu anaijua vizuri Yanga kuliko ambavyo huyu kocha wa Yanga anaijua zaidi Simba, na kinachomsaidia ni information ambayo ameibeba kwenye mechi mbili ambazo tayari kesha iongoza Simba. So if you ask me kuelekea kwenye huu mchezo, and mimi kwa bahati nzuri ama bahati mbaya siogopi kufanya prediction. Sawa. Nafsi yangu inaniambia kwamba Simba anakwenda kushinda huu mchezo. And if you ask me, sababu zangu ndio kama hizo nilizokupa kwamba I believe Fadlu, experience ya kwamba hii ni dabi yake ya tatu vis-a-vis mtu ambaye ni dabi yake ya kwanza. Ni mechi za mwisho za timu zote mbili pia. And of course you never know, maybe bahati itakuwa upande wao pia, kwa sababu tayari washapoteza dabi nne. How easy will it be kwa wao kupoteza dabi ya tano mfululizo? Maybe ile yule atakayehitaji bahati this time around ni huyu ambaye amekuwa anapoteza dabi nne previously.
Okay.
Yeah.
Ikitokea Yanga anashinda kwenye huu mchezo itakusurprise?
No. Mimi nimekuwa shabiki wa mpira ama michezo kwa zaidi ya miaka 20 sasa. Ni vitu vichache sana ambavyo vimebaki ambavyo vinaweza kutokea ambavyo sijawahi kuviona, ambavyo vinaweza kunisurprise. Sawa, kwa sababu mimi katika maisha yangu nimeshuhudia mechi ambayo Yanga walifunga magoli mengi ya dabi ya mwisho ilikuwa ni mwaka 2003 waliposhinda bao 3-0 kwenye mechi ya kirafiki. Sawa, lakini in that period of time nimeshuhudia Yanga inafungwa magoli 4 mara tatu na Simba. In that period of time tumeshuhudia goli 5 wakati ule ambapo mpaka Kaseja alifunga. In that period of time tumeshuhudia sijui kama utakumbuka, ulikuwa mdogo sana, kuna mechi ya dabi iliamua ligi, bao la Hilary Achesa. Kwa hiyo ni vitu vichache sana ambavyo vimebaki kuni surprise. Hata kama Simba akifungwa bao 7 I won't be shocked.
Okay.
Yeah.
Inaenda kuamuliwa dabi kwenye maeneo yapi? Kwa sababu tumeona kwa pande zote mbili viungo wanafanya vizuri, hususan viungo washambuliaji, mawinga wanafanya vizuri, lakini pia washambuliaji wenyewe wanafanya vizuri. Mukwala mechi yake ya mwisho kuichezea Simba ameshinda, amepiga hat-trick. Pengine dabi inaenda kuamuliwa kwenye maeneo gani?
Katika eneo la viungo la ushambuliaji ama ni eneo gani specific ambayo dabi inaenda kuamuliwa?
Eneo la ushambuliaji I believe litakuwa decisive, kwa sababu ukiangalia Yanga, moja kati ya maeneo yao yanayofanya vizuri ni eneo la ushambuliaji. Washambuliaji wao wako on fire kwa maana ya Dube pamoja na Mzize, lakini midfielders wao pia wana assists nyingi. Ukimwangalia Aziz Ki, ukimwangalia Pacome, ukimwangalia Max, ukija ukawaangalia pia maforward wao kama Dube na Mzize nao wana assist za kutosha. So hiyo ipo, lakini Simba eneo la ushambuliaji pia Mukwala is a good choice, ameibuka katika wakati sahihi. Dennis Kibu pia performance yake kwenye mechi za mwisho hii ilikuwa bora sana. Kwa hivyo kwenye upande wa eneo la ushambuliaji ni strength ya kila timu, lakini kwenye upande wa kiungo pia Yanga wanaonekana wana edge kwa sababu wana midfielders ambao wanatengeneza sana nafasi. Yeah, so hayo maeneo yanaweza kuwa decisive. Eneo la ushambuliaji kwa timu zote mbili, lakini eneo la midfield in favor of Yanga. Lakini pia midfielders wa Simba watafanya nini kuwazuia Yanga? That can also be decisive pia.
Bwana, tumalize na hili. Upande wa Simba kuna Mukwala ambaye yeye ameonyesha kiwango bora sana kwenye mchezo wake wa mwisho, lakini kwa upande wa Yanga tumeona ingizo jipya likifanya vizuri japokuwa sio kwa asilimia hizo kutokana na dakika chache alizopewa kucheza Jonathan Ikangalombo. Tuwazungumzia wachezaji wawili, endapo kama ingekuwa wewe ni mwalimu kwenye dabi ya Kariakoo, kwa kiwango alichokionyesha Mukwala na kiwango alichokionyesha Jonathan Ikangalombo, ungewapa nafasi hao wachezaji waonyeshe hivi vichao?
Yeah, kwangu mimi Mukwala anastahili nafasi kwa sababu ndio mshambuliaji clinical ambaye Simba inaye. Ukiangalia dakika zake ambazo amefunga vis-a-vis dakika za Ateba, you realize kwamba Mukwala ana kitu na amehit form katika wakati sahihi pia, kwa sababu hat-trick katika mechi ya mwisho ile, it means kwamba anabisha hodi kwenye mlango wa mwalimu kwamba I need to play. Kwa hiyo iko hivyo, lakini pia Ikangalombo is a good player, hilo halina doubt, lakini nadhani dabi imekuwa mapema sana kwake kwa sababu yes, quality yake ipo, lakini kwa mujibu wa miiko ya timu kuna watu wako mbele yake na ni vigumu sana kumuona akianza, kwa sababu of course kocha anaweza akaamua kuwa mjanja, kwa sababu sometimes makocha wanajaribu kumsurprise opponent. Obviously squad ambayo watu wa Simba wameianalyze inawezekana ikawa haina jina la Ikangalombo kwenye kuanza, lakini kwa hiyo kama akiwekwa kwenye kama mtu anayeanza, you never know, labda watu wanaweza wakawa hawajajiandaa kukutana naye na akawa surprise, lakini nategemea kocha atastick kwa kile ambacho kimemsaidia. Lakini pia I think sina hakika kocha atakuwa na mamlaka na ile first 11 kiasi gani. Nadhani tunaelewa mazingira ya mpira wetu. Kwa hiyo watu wa Yanga wakizingatia kwamba ndio dabi yake ya kwanza, wanaweza wakataka kumshauri ni nani acheze, nani asicheze. And I don't think watamshauri Ikangalombo, mtu ambaye labda hana experience ya kucheza hata mechi tano, anaweza kuwa mtu sahihi kwenye dabi. I don't know, lakini hiyo ndio thinking yangu.
Okay. Bwana, dabi inaenda kuamua mbio za ligi kuu, nani bingwa ama dabi inaenda kuweka ugumu wa nani bingwa msimu huu?
Na siwezi kusema kwamba inakwenda kuamua kwa sababu kuna mechi nyingi zitakuwa zinachezwa baada ya dabi, lakini uwezekano wa mtu kuchukua momentum ambayo inaweza ikambeba all the way mpaka kwenye kutoa ubingwa unaweza ukapatikana kwa ushindi wa dabi. So you never know, timu itakayoshinda, safari ya kuelekea ubingwa inaweza ikawa ndio imekolea hapo. Yeah.
Bwana, shukrani sana.
Shukrani.
Yes, bwana, mimi nilikuwa hapa na mchambuzi wa masuala ya soka nchini Jeffrey ambaye yeye amezungumza vitu vingi sana kuelekea dabi ya Kariakoo siku ya Jumamosi, Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mnyama mkali anaenda kutatua ule uteja kutoka kwa Young Africans kwamba nimepigwa mara nyingi sana ninapokutana na Young Africans. Mara nyingi sana tumeshuhudia Ahmed Ally akithibitisha hilo kwamba leo hii Yanga wakilala wakiamka ukiwaamsha Wanapangwa na Simba Sports Club, basi kwao itakuwa ni mechi rahisi sana kuliko ukiwaambia wanacheza na timu yoyote. Kwa hiyo huo uteja wanaenda kuufuta siku ya Jumamosi. Hiyo ni kwa mujibu wa Ahmed Ally. Nini kitakachoenda kutokea huko? Sisi bado tuko mtaani kuweza kupiga stori na wachambuzi wa soka kama hivi kuweza kujua maoni yao ni yepi kuelekea kwenye huo mchezo. Mimi ripota wako wa Azam naitwa Morris, nyuma ya kamera niko na director Moji, na hii ni Kishamba TV.